Speaking in Mumias, Atwoli said the umbrella body of trade unions will ensure non-performing leaders are not re-elected in next year's elections. Atwoli decried what he called the government's insensitivity to the plight of drought victims.
Lazima waje wauze sera zao kwa sisi, watuambie njia ni hii. Mimi najua ni staili gani. Kwa hiyo alimwambia, mimi niliketi na Moi, mimi nimeshaketi na Kibaki, mimi hukutana na Raila, mimi hukutana na Musalia, mimi hukutana na Wetangula, mimi hukutana na Wamalwa, mimi hukutana na Kalonzo Musyoka, mimi nakutana na Uhuru Kenyatta. Mimi najua hawa wote.
The COTU Secretary General said millions of Kenyans are faced with starvation because concerned authorities had failed in their duties. Atwoli further took issue with Medical Services Minister Anyang' Nyong'o, who in his weekly column suggested that government should introduce social taxes.
Ukisoma kwa gazeti anatukana judge wa High Court. Anasema alizuia wafanyikazi na waajiri kutoa pesa za kuangalia maisha na mambo ya afya wa Kenya. Katiba ya Kenya inasema it is the responsibility of the government. Serikali, pana wafanyikazi. Na nataka kuambia Anyang' Nyong'o, hakuna ndururu sisi tutakata.
Atwoli was speaking during a fundraising in aid of Khaimba Catholic Church. Ken Arthur Wekesa, KTN, live at 1.